Goli mchezaji mpaka hata kwenye TV watu kwenye video wanakuongelea, waandishi wa habari wanakuongelea kwamba Aziz Ki ni baraa, Aziz Ki ni moto. Unafunga goli hata mtoto mdogo ukimpa, mtoto wa chekechea funga mpira pale anafunga. Golikipa si lazima apokee mpunga bwana. Kama golikipa wa Mtibwa, ukimpa hata shilingi 20,000 30,000 lazima achukue.
Kumalizika, Mtibwa Sugar anakufa nyumbani kwake bao 1-0 dhidi ya Dar es Salaam Young African. Mbele yako nakutana na mwana Simba damdam VickySimba. VickySimba, mchezo umeutazama wa Yanga na Mtibwa Sugar.
Yes.
Mtibwa anakufa nyumbani. Ulivyoiona mchezo unazungumziaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi kama shabiki wa Simba kwa mechi ya leo ambayo amecheza Mtibwa na Yanga, mimi naweza nikasema Mtibwa mwenyewe ndo amekubali kufa nyumbani. Kwa sababu ile mechi alikuwa anaishinda vizuri sana na mchezo ulikuwa ni wa kwake kabisa, lakini kaamua mwenyewe kufa nyumbani kwake. Sasa sisi mashabiki wa Simba hatuna la kuzungumzia sana hilo, kwa sababu unajua mtu akiamua kufia vitani ni yeye mwenyewe kuchagua mawili, ni eza nifie hapa vitani au niondoke nikafie kwetu. Yes.
Ukiangalia mchezo wa leo vile ulivyo, goli moja anapiga Aziz Ki mpaka unasema ameamua kufia nyumbani. Ameamua kufia kwa staili gani ambayo unaizungumzia?
Mchezo tumeuona, mchezo ulikuwa sio mzuri sana kivile mchezo wa leo kwa kweli. Kwa upande wangu mimi nimeona mchezo mwingi sana wa Mtibwa Sugar na Yanga. Lakini mchezo wa leo kwa kweli sijaona kwa upande wangu kwamba ulikuwa unavutia kiasi hicho, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Yanga wao wenyewe kwanza wamepooza, yani wachezaji hawajielewi, kwa sababu mimi naweza nikasema labda ni pressure ile ya Feisal kuondoka ndani ya club yao. Ndio maana bado wana pressure fulani hivi, yani hawaamini kwamba mchezaji kama huyu kwa nini aondoke kwenye kikosi chetu. Na wao wameenda kukutana na Mtibwa Manungu, lakini mwisho wa siku wamepata ile goli moja kwao ambao limewapa alama tatu muhimu, lakini ukiangalia ushindi ulikuwa sio wa kwao kwa kweli, kihalali kabisa. Leo Mtibwa ndio inatakiwa ashinde magoli mengi sana, ila wao wenyewe ndio wamekosa nafasi hizo, wamechezea bahati, wamewaachia watu, wamebeba pointi zao tatu basi.
Aziz Ki anatupia tena kambani. Imekuwa kama mazoea sasa hivi, nakwambia watu wanakuambia Feisal anambeba Aziz Ki, lakini sasa hivi inaonekana Aziz Ki anatawala dimba, anaitawala Yanga sasa hivi. Mayele hali tete, Aziz Ki ameibuka anatupia sasa hivi. Goli la leo
Kwangu wote ni wale wale. Mfalme atabaki kuwa Feisal tu. Mfalme wao atabaki kuwa Feisal tu. Feisal ndo anawapa nguvu sana wachezaji wa Yanga. Na ukiangalia maneno ambayo wanayaongea kwamba Feisal ndo kaondoka kama cha ushindi Aziz Ki, sio kweli. Aziz Ki ni bahati tu ambazo zimemfanya ameshinda mchezo uliopita ule, tumeona kashinda goli moja nadhani, ana mchezo huu leo kashinda goli moja. Hizo ni bahati zake tu, lakini Aziz Ki funguo ile ambayo tumeshazoea sisi ile funguo feki itabaki kuwa pale pale, kwa sababu Aziz Ki ana chochote anachokifanya ndani ya timu. Hayo magoli yake yenyewe yote ukiangalia ni ya kubahatisha. Sio mfungaji ambao anafunga kwa kujituma, kwa kutumia nguvu, ni mchezaji ambao anasubiria atengewe goli ndo amalizie mchezo. Au kutengeleza sababu kwamba kuna tutengeleze kitu fulani hapa ili niweze nikapate goli la kushinda nifunge na wafungiwa na Yanga. Ndio tumeshazoea michezo hiyo ya kwake ndo alionayo, lakini ni wape tu salamu wana Yanga. Huyo Aziz Ki wao anawadanganya tu. Hizo ni mvua za rasha rasha tu. Mvua yenyewe inakuja na watakuja kumuona huyo Aziz Ki wao ambao wanamsema ni bingwa Aziz Ki ambao wamemsajili kwa pesa nyingi sana. Na wana Yanga wengi sana walikuwa na imani na Aziz Ki kwamba akiingia ndani ya kikosi atakuja kupindua wote ambao wako benchi na wote ambao wako kwenye kikosi. Kwamba yeye ndo atakuwa mfalme wao. Lakini sasa hivi unaangalia mfalme wa Yanga alikuwa ni Feisal. Sasa hivi hayupo, kaondoka, kijiti chake hatujajua nani atakuwa nacho, lakini hicho kijiti hawezi kukichukua huyo Aziz Ki hata siku moja.
hawezi kuchukua Aziz Ki atakiwe. Goli la leo la Aziz Ki unaizungumziaje? Ambalo amefungwa Mtibwa.
Goli lake la sharasha tu. Kwa sababu goli, unajua goli, funga goli mchezaji mpaka hata kwenye TV watu kwenye video wanakuongelea, waandishi wa habari wanakuongelea kwamba Aziz Ki ni baraa, Aziz Ki ni moto. Unafunga goli hata mtoto mdogo ukimpa, mtoto wa chekechea funga mpira pale anafunga. Alafu unajivunia kwamba mimi nimeshinda goli la ushindi. Hapana. Yaani hao walikuwa wanafurahia tu zile pointi tatu, sio goli. Niamini mimi. Utaangalia hata ndani ya kwenye mitandao kwamba wana Yanga wengi leo hawajawa na furaha na mchezo, kwa sababu wanajua kabisa ni mchezo wa leo hauna furaha yoyote kwao. Yes.
Unataka useme goli ambalo limefungwa leo sio goli halali?
Na sio halali.
Kivipi?
Sio halali kwa, yani sio halali kwake yeye kufunga lile goli, kwa sababu ni goli ambalo amelifunga, hajatumia nguvu nyingi sana, hajajituma, hajatoka hata ile jasho pumzi ile, hata ile ya jasho kidogo kwamba anaenda kufunga ile goli wana Yanga watanishangilia. Yaani amefunga tu mradi kafunga kapata ile goli basi.
Unataka useme kuna namna pale golikipa akakifanya Sheikh Mweli.
Golikipa si lazima apokee mpunga bwana. Na ukiangalia sasa hivi mwaka mpya unaanza kesho kutwa tu tunaanza mwaka mwingine, nadhani kesho tunaanza mwaka mwingine. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye njaa njaa kama golikipa wa Mtibwa, ukimpa hata shilingi 20,000 30,000 lazima Achukue. Alafu ukiangalia mchezaji kama yule akipata milioni 3, milioni 4, yeye kwake yeye anaona kama ni pesa nyingi sana za kufungia mwaka. Kwa hiyo yeye ndo amewauza nyumbani, na hiyo haina haja ya kuizungumzia sana kwa sababu watu wengi wanajua kabisa ule mchezo leo Mtibwa yaani kikosi cha Mtibwa kwa golikipa wao ndo amewauza. Amewatupa porini, kawachinja porini leo.
Mashabiki wengi leo walizania Yanga anaenda kupoteza kutokana na Mtibwa wakiwa nyumbani kwao, wakazani leo anaenda kupoteza, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Wanakuambia wana Simba mmeumia sana leo.
Hivi tunaumiaje jamani? Sisi wana Simba tunaumia? Sisi wana Simba tuna raha. Yaani mimi uweza mimi leo nimelala sana leo kwa sababu ya furaha. Yaani unajua sijaumia kokote. Mimi naumia kwa sababu gani? Eti Yanga ameshinda goli hilo la mchongo. Siwezi kuumia kwa sababu mimi bado na shangwe, bado na furaha moyoni, bado na magoli 7 nimeyabeba mgongoni kwangu, yanaemea tu. Kwa hiyo siwezi nikapata tabu nianze kuumia eti naumie mchezaji fulani kafunga au timu fulani pinzani imeshinda. Mimi siwezi nikaumia kwa sababu hizo ndogo ndogo. Mimi naweza nikaumia kwa kitu labda mchezaji wangu anaumwa, labda kwa mfano Inonga ana injury kidogo, ndio naweza nikaumia kwamba kwa nini mchezaji wangu mkubwa kama yule apate tabu hivyo, lakini siwezi nikaumia kwa sababu ya Yanga eti imeshinda. Sio kweli. Kwangu mimi haijawahi kutokea hali hiyo.
Feisal Salum leo kaonekana kapanda gari eti gari kapanda ndege, kumradhi kidogo, na inasadikika kwamba amepata timu nyingine. Hii mwana Simba unaizungumziaje? Feisal Salum kama hayupo Bongo hivi ameondoka, amewabwaga wananchi, hataki hata kusikia habari za upande wa pili.
Kwangu mimi nimefarijika na nimeona na ameongea pale, kuna ujumbe kaweka pale chini. Kweli anakwambia hacha kwanza akaangalia sehemu nyingine. Aende kwanza asafiri kidogo akachekicheki mazingira. Feisal kwa upande wangu mimi amefanya jambo zuri sana. Kwa sababu ukiangalia kule alipokuwa alikuwa anapata mateso. Mchezaji kama Feisal, mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwa uchungu mkubwa, anaitumikia Yanga kama ndo ya kwake, na kati ni mchezaji tu kaletwa mle ndani. Lakini mchezaji huyu ambaye anaibeba timu kila siku, watu wanafeli, zinabaki dakika 2 kule za nyongeza, anakuja kufunga goli kuibeba timu. Unamlipaje milioni 4? Hata kama ni mimi, lazima niondoke nitafute sehemu nyingine ya kwenda. Kwa sababu mchezaji, yani utakaa na timu gani ambayo unaitumikia kila siku kwa jasho, unapambana kwa jasho, lawama nyingi, mkikosa mchezo, wakipoteza mchezo, lawama zote zinakuja sana sana kwake. Lazima angalie neema yake sehemu nyingine, kwa sababu binadamu yoyote Mungu amemwandikia fungu lake. Na mpira ni biashara. Kama mpira ni biashara, kwa hiyo unanunuliwa sehemu yoyote. Yeye kaona sehemu hiyo ambayo wamemchukua wao ni surprise kwetu, kwa sababu hatujajua anaenda wapi. Ila mimi dua zangu ziko kwake na kila la heri kwake. Amefanya jambo zuri sana kuondoka ndani ya Yanga. Yanga hawana matunzo ya wachezaji. Ukiangalia wachezaji wao wengi wamechoka choka tu. Wao ukimwangalia mchezaji kama Mayele ndo anawaongoza sasa hivi ana magoli karibia nadhani 14 na 14 kitu kama hicho. Lakini ukimwangalia ni hafanani hata na ile level ya magoli alikopo nao yeye. Yaani ni mchezaji kachoka choka. Yaani ni utakuja kusikia hata kesho na kesho kutwa akitaka kuondoka ndio anakuja yale yale, na mimi niko nalipwa milioni 4 au milioni 3. Sasa mchezaji kama yule si unamnyonya? Na unamnyonya kwa sababu gani? Bado unampa mshahara mdogo, alafu na sio unampa kwa wakati. Ndo tunakuja kurudi kule kule kwa kina Haruna Niyonzima kule. Wameondoka wanadai pesa zao. Mpaka leo watu wengine hawajapewa mishahara yao ndani ya klabu. Yanga haina kitu. Mimi siku zote nasema Yanga ni janja janja tu ya kuwatapeli tapeli wachezaji wakae nao ili waonekane Yanga ni kubwa, Yanga iko vizuri, lakini hamna chochote ambacho wanajivunia na hakuna chochote ambacho wanacho.
Inasemekana kwamba Yanga waliogopa sana kumtoa Feisal kwa Azam, wakihofia kwamba Feisal Azam wana ukaribu mkubwa na Simba, huenda baadaye kungekuja kufanyika biashara nyingine ya Azam kumtoa kwa Simba.
Simba ishindwe na kitu. Yaani kama ndo walikuwa wanawaza hivyo wamekosea. Yaani Simba inamchukua mchezaji kutoka sehemu yoyote, mahali kokote. Yaani haiogopi changamoto kweli kwamba kuna mchezaji labda timu fulani sisi hatuna maelewano nayo kwamba huyu mchezaji alikuwa ni wa kwao, sisi hatuwezi kumchukua. Lakini Simba ikiamua la kwake inamaliza mchezo. Simba ikimtaka mchezaji wa aina yoyote, awe wa kimataifa, awe wa nyumbani, awe wa wapi, yani inamaliza mchezo muda huo huo. Sio kama wao walambambamba nyingi. Mchezaji mpaka wamtangaze saa 11 za usiku akae naye bench kwanza wamsemeshe, ndio waje wajitoe hamasa kwa watu kwamba mchezaji huyu tumemsajili kwa pesa hii. Kumbe uongo, ameshamsomesha kwanza kwa benchi ndio anamchukua. Lakini Simba haiko hivyo. Simba inamchukua mchezaji ndani na gharama inampa, na watu wote wanamuona kabisa mchezaji huyu katokea timu fulani, mbona sasa hivi kafika huko kabadilika. Mfano mdogo Saido hata mwezi ana, lakini umemwona anapong'aa, kijana anang'aa, walimuita babu, lakini ndio sasa hivi utajua sasa yule Saido ni babu au ni kijana. Yaani ule umaarufu wake sasa ndio muonekana. Yaani uhalisia wake halali ndio unaonekana kwamba unamuona kabisa kumbe huyu alikuwa timu fulani ilikuwa inamfuja. Mbona sasa hivi karudi amekuja sehemu fulani kaja siku mbili tu ameshapendeza. Ndio utajua Simba ni kubwa sana brother. Yaani Simba ni level nyingine kabisa yani. Yes.
Simba ni kubwa sana, maneno ya VickySimba.